Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa jioni ya leo. Asante kwa upendo, kwa fadhili, kwa wema, kwa baraka zote za rohoni na mwilini. Umetukirimia kuona mema, na zaidi ya yote umetufanya kuwa ufalme na makuhani. Tunasema asante kwa upendo huu mkubwa usiopimika. Asante kwa wokovu, kwa uzima wa milele. Asante kwa uponyaji, asante kwa afya, asante kwa mafanikio, asante kwa uzima na ushindi katika maisha yetu. Litukuzwe jina lako, katika jina lako Yesu, amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Naomba mtoke kule muje hapa niwaone, kwa sababu nataka nipate picha ya nyuma iangalie madhabahu, isiangalie nje ya madhabahu. Amen. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni nzuri, tunaenda kujifunza mawili matatu yanayohusika na Pasaka, ambayo ni sikukuu katika sikukuu saba za Israeli, na ni sikukuu ya kwanza, na ni sikukuu ambayo Mungu aliamuru iadhimishwe kila mwaka katika kabila la Israeli kwenye vitabu vya Agano la Kale, au niseme katika vitabu vya Torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Pasaka tunaweza tukaona siri kubwa ya Mungu ya msamaha. Kwenye Pasaka tunaweza tukaona siri ya kumkaribia Mungu, maana hatuna uwezo wa kumkaribia Mungu pasipo damu. Kwa hiyo kwa njia ya Pasaka tunapata ile grace ya kumkaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningelipenda kidogo tuangalie maandiko matakatifu. Nianze na kitabu cha Mtume Petro, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 na 20. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20. Biblia inasema hivi. Nianze mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zama ni hizi kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema mfahamu. Neno zuri kabisa linaanza tufahamu. Kufahamu ni eneo linalotokana na kufundishwa au kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo ambalo linampa mtu kutambua kilichomuondoa katika dhambi. Anasema mlikombolewa. Kukombolewa ni kitendo kilichotokea damu ilipomwagika. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo lililotoa uhai kwa gharama ya mtu au kwa gharama mwenye dhambi. Kwa hiyo ni eneo kukombolewa lililotoa uhai kwa fidia ya kumpata mwenye dhambi. Kwa hiyo tulikombolewa si kwa vitu, maana vitu havina uhai, vitu havina damu. Uhai uko kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu iliyomwagika ilimkomboa mwanadamu, na inasema sio kwa vitu. Vitu havina nguvu ya kuleta ukombozi. Japo katika zama hizi tunapata kuona mafundisho ya vitu vikitumika zaidi. Mtume Petro anasema kuhusu fedha. Fedha inaweza kanunua kila kitu, lakini haiwezi kununua msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Fedha inaweza kanunua chochote duniani, lakini haiwezi kamlipia mwenye dhambi fidia ya dhambi zake. Haleluya. Amen. Dhahabu ni kitu kizuri, lakini pia nguvu ya dhahabu haiwezi kumsaidia mwenye dhambi anapokutana na kiti cha hukumu. Ndio maandiko yanasema mpate kujua au mpate kufahamu, sio vitu vinavyotukomboa. Kuna watu wanatumia chumvi kwa ajili ya ukombozi, wengine wanatoa fedha kukomboa familia zao, wanatoa sadaka, yani niseme lugha nyingine, sadaka ya mali, ya vitu. Kuna mtu alishawahi kuniambia amepangiwa kutoa sadaka ya wanyama wenye kiwango cha thamani kiasi fulani, kwa sababu tu mwanaye amelogwa na aliyemloga ametumia sadaka ya wanyama, akawataja idadi ya wanyama waliowahi kuuawa kwa ajili ya kumtesa yule mtoto wa yule baba, na yule baba akatoa thamani ya mali za kulingana na sadaka zilizotumika kuloga mtoto wake. Lakini mtoto wake hakupona, kwa sababu hatuna mali wala sadaka ya mnyama yenye uwezo wa kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapa, bali mstari wa 19, tumekombolewa bali kwa damu ya thamani. Damu ya wanyama haina thamani ya kututosheleza. Amen. Na haiwezi kugharamia uhai wa mtu. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu ni damu ya thamani inayosemwa kama ya mwana kondoo asiye na ila, ambaye Agano la Kale limemwandika kwamba atatumiwa mnyama wa aina ya kondoo kwa mfano wa Kristo atakayekuja. Na hata wale waliokuwa wakitoa sadaka ya wanyama hawakukamilishwa kwa gharama ya damu ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Kristo alipokuja alikomesha sadaka za wanyama, damu yake ikatukamilisha wote. Sema amen. Kwa hiyo damu ya Yesu ambayo ni damu inaitwa isiyo na hila, isiyo na waa, yaani ya Kristo, ilikuwa imekwisha kuandaliwa tangu zamani. Mungu alikwisha andaa huo mpango, mstari wa 20. Na huo mpango ndio uliokuwa unasubiriwa kwamba utimie katika siku moja. Wanadamu waliokuwa wakiamini kwamba Mungu atatukomboa walisubiri, kwa sababu kulikuwa na mpango wa Mungu katika kumtuma mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Hebu twende tena kwenye kitabu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuingia kidogo kidogo kwenye maeneo mbalimbali. Twende tuangalie kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana 13. Biblia inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hapa nataka nipate mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Yaani Yesu alishakuwa tayari amejiandaa hata kabla ya anguko la dhambi halijatokea. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Alishayatoa maisha yake wakati kabla hata ya uumbaji haujawepo, kwamba utakapofika wakati wa kumuumba mtu na yule mtu akifika kwenye anguko, anguko lile lisije likakosa njia ya kutokea. Amen. Kwa hiyo Kristo alishajitoa kabla, sio pale Calvary, alishajitoa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwa sadaka ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la kunifurahisha kwamba haikuwa ni ghafla alienda msalabani pasipo kujua. Alikuwa anajua. Amen. Alikuwa anafahamu. Hebu tusome Luka Mtakatifu 18. Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 31. Biblia inasema hivi: akawachukua wale tenashara akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa. Yapi? Kabla ya misingi ya ulimwengu. Ale, sema amina, amina. Yaliyoandikwa, yaliyonenwa kabla hata misingi ya ulimwengu, mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Kwa hiyo Yesu alijua anaenda Calvary. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja duniani, anajua anaenda kumkomboa mtu fulani aliyeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Anasema hapa, kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Haya ni mambo ambayo Yesu anayaongea yanamuhusu yeye, lakini sio yeye anayasema kwa sababu eti anapenda tu wanafunzi wajue anaongea, anawakumbusha yaliandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo yaliyoandaliwa, nilikuwa ni mpango wa Mungu, lilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba aje ulimwenguni amkomboe mwenye dhambi. Na maandiko yanasema hivi, jambo ambalo linanifurahisha. Anasema hivi, atatendwa jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Kutendwa jeuri au kufanyiwa ubaya wowote ni mpango wa Mungu kwa ajili ya ukombozi. Amen. Lile tendo analotendewa ni lipi la kutendewa jeuri? Hebu lifikirie. Sasa hii ni fidia ya mtu fulani. Ikiwa ni fidia, maana yake wewe usitendewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Tuna watu wenye hila duniani wasiokupenda wengi, na wanapanga mabaya ya namna yote, lakini at the end of everything hawataweza, kwa sababu umeshalipiwa gharama. Sema amen, amen. Sema amen. Sema hawataniweza, nimelipiwa gharama. Anaendelea anasema hivi, atafanyiwa dhihaka. Sijui lugha ya dhihaka ni nini, au watamfanyia maneno ya dharau, ya udhalilishaji. Ukisoma story ya alivyokuwa anapigwa, kuna mtu alimpiga akasema, tabiri ni nani amekupiga? Na wengine anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe. Wanaongea maneno ya dhihaka. Uliokoa wengine, jiokoe na wewe sasa. Hayo ni maneno sio yake kwa sababu anastahili afanyiwe, lakini yaliandikwa, yalengwe kwa ajili ya kumfidia mtu fulani. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Yamelengwa yamtoe mtu anayedhihakiwa. Sintadhihakiwa tena kwa jina la Yesu. Sema amen, amen. Wanaotaka kukudhihaki watatafuta lugha ya kukudhihaki, watakosa. Watakukuta utukufu juu ya utukufu juu ya utukufu. Matokeo yake watanyamaza vinywa vyao, watasema Mungu amembariki yule mtu. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu dhihaka zako imeenda kwa Yesu. Sema amen, amen. Hali ya kutendwa jeuri uliokuwa utendewe na familia na ndugu na jamaa na marafiki na watu wasiokutakia mazuri, walikusudia wakutendee jambo fulani, wakakutegea na mtego ili uingie, alafu wakukamate waseme tumempata. Wakusababishie tu dhiki, wakupeleke mahali pa maumivu, moyo wako ukose amani na raha, uchoke kuona dunia ni raha mahali pazuri, upachukie duniani, yani mpaka useme kwa nini nilizaliwa. Sasa hilo eneo limegharamiwa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Limelipiwa. Tunapoiona hiyo ndo Pasaka. Amen. Tusione Pasaka iliyo ya sikukuu wakati inastahili wewe uifurahie kwa kutoka katika dhiki. Amen. Sema amen, amen. Kwaresma wanayoona wengine ni mwezi wa kulia au kuomboleza. Mimi sioni ni wakati wangu kulia. Naona ni wakati wangu wa kucheka. Ni tarehe ya ukumbusho kwangu, nilitangaziwa kutoka kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Anasema hapa atatendwa jeuri, atafanyiwa dhihaka na kutemewa mate. Lugha kutemewa mate sio nzuri sana kibinadamu. Sisi wenyewe tunafahamu. Ifike mahali eti unadhihakiwa, unatendwa jeuri, unatemewa mate. Yaani mtu tu anakuja hapa na kutupia tonge la mate usoni. Mungu amelifuta kwenye maisha yako. Mungu ameliondoa, halitatokea. Maana limeletwa kwenye fidia ya Pasaka. Mtu fulani asitemewe mate katika maisha yake. Sema amen, amen. Sema nimekombolewa kwa damu ya thamani. Kwa damu ya thamani. Amen. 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 Sintatemewa mate. Lugha ya kutemewa mate ni lugha ya mtu aliyedhalilika kabisa. Anasema pia watampiga mijeledi, watampiga, watamtesa. Tunaona jinsi alivyokuwa anapigwa mijeledi, na kwa kupigwa eneo hilo limehusishwa sana na maisha ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Limehusishwa sana na aina zote za magonjwa. Likiangaliwa kwenye maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Isaya 53, utakuta eneo hilo limebeba mazingira ya ugonjwa wa mwili kama maradhi, alafu yakabeba maradhi mengine ya ufahamu au akili. Hilo nalo halipo kwangu tena, nimelipiwa gharama. Sema amen. Sema nimelipiwa. Sema sintabeba ugonjwa wala udhaifu katika mwili wangu, maana imelipwa gharama. Sema tena, nimekombolewa katika damu yake. Sema amen. Anasema atapigwa, ile kupigwa kwa ajili yetu. Amen. Atapigwa, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndilo linavyosema andiko. Lakini ile kupigwa imebeba mfumo wa ugonjwa na maradhi mengine kama ya akili. Akili ni kusema nini?
Akili ni kutokuweza kuwaza, kufikiri, kupanga na kutenda vizuri. Unakuwa unatamani ningelikuwa na biashara, natamani niweze kuwa na kazi yangu nzuri, lakini ile haja ya kupenda kuwa na kazi, unapopewa mtaji kama milioni 10 au milioni 5, unajikuta tu ile pesa pasipo kwenda katika ile eneo ulilokusudia inaenda njia nyingine. Na unajiwaza kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sasa inawezekana kwa njia moja au nyingine kibinadamu, watu wenye hila wamepita, wametengeneza mazingira magumu, wakakupulizia uchawi wao, basi akili zako zikapotea. Akili yako ikawa haiwezi kufikiria vizuri, hata uende kufanya jambo likatokea. Ukapanga kitu na ukakifanya na kikatokea. Sasa unajikuta tu unaenda ukijikwaa. Mungu anisaidie, mwaka jana umeisha sijafanya kitu, mwaka juzi. Unaona tu umri unaenda, umri unaenda, umri unaenda. Na mtu mwingine anakuambia kuna uchawi, kuna uchawi, kuna uchawi. Inawezekana ulitamkiwa maneno, inawezekana kuna mtu amekuchukulia nyota yako, inawezekana kuna mtu amechukua nguvu zako anazifanyia kazi. Hayo maeneo yanawezekana yakawepo, mimi sikatai, maana hii ni dunia imejaa waovu. Bwana Yesu asifiwe. Na uchawi au nguvu za giza, Biblia inapoita nguvu za giza, maana yake ni nguvu zipo zinazotenda kazi katika ulimwengu wa watu wasiomjua Kristo. Sasa wanaweza wakafanya vile, lakini mtu anayesema nimempata Mwokozi, amen. Tumesoma kwenye Petro wa kwanza amesema, na hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, tupate kutoka katika mwenendo wetu usiofaa tuliopokea kutoka kwa baba zetu, bali kwa damu ya thamani. Amen. Sema amen, amen. Tumekombolewa kwa damu. Sasa tuna gharama iliyolipwa. Sema amen. Yes, ni kweli kuna mtu amechukua nywele za kichwa changu, kuna mtu amechukua nyayo za miguu yangu, kuna mtu amechukua nguvu za mikono yangu. Haya, amenipeleka katika eneo ambalo wao wanafaidika, mimi sifaidiki. All right, lakini nimempata Mwokozi. Amen. Nimempata nani? Nimeshampata Mwokozi. Mwokozi maana yake ameniokoa, nimempata Yesu. Haleluya. Sasa habari ya kuwa nimempata Yesu ikaingia moyoni mwangu, nikaamini nimempata mkombozi. Sasa yule mkombozi, jamani, si kwa ajili ya dhambi niende mbinguni nimesamehewa, lakini kuna hivi vitu ambavyo ametendewa. Ni fidia ya mwenye dhambi, ni fidia ya masikini fulani, ni fidia ya laana fulani, ni fidia ya mapigo na mateso fulani mtu anayepitia. Haleluya. Sema amen, amen. Yaani mimi kwa binafsi ninapochunguza maandiko kwa picha hii, ufahamu wangu unabadilika kukubali nimekombolewa, sio nitakombolewa tena. Maana alishakufa, alishapigwa, alishateswa. Sasa ufahamu wangu unaenda kwenye eneo lililoumbika katika mapigo yale. Akipigwa pap, eneo lile ninalipokea kwenye mwili wangu, kwenye asili ya afya, sio magonjwa tena yanikalie. Amen. Kwa hiyo ninapoongea juu ya mwili, nazungumza kwa kumwambia Mungu asante kwa kupigwa kwa Yesu nimeponywa. Hata kama bado sijaumwa, hata kama sina maumivu ya mwili, lakini kila wakati lugha yangu ni kumwambia Mungu nakushukuru, maana aliyachukua magonjwa yangu na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatengeneza mtazamo wangu wa picha. Biblia inaonyesha hapa amepigwa, ameteswa, amen, amejeruhiwa, amechubuliwa. Biblia inasema yote hiyo, amejeruhiwa, amechubuliwa, amepigwa. Mwili wake uliharibiwa kabisa. Nyama zilikuwa zikimtoka kwa yale mapigo ya mijeledi. Damu ilikuwa ikimtiririka kama chemichemi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninaichukulia ni sura ya hatua Mungu aliyelipa. Simdai Mungu kana kwamba hajanifanyia. Ameshanifanyia. Sema amen, amen.
Nikiliangalia hilo eneo najua basi wanadamu wasionipenda walikuwa wamenikusudia mabaya, walinifanya nikawa maskini, lakini sasa nimempata Mwokozi, mimi sio maskini tena. Ninaanza kujiangalia kwenye mtazamo wa mtu aliyekombolewa. Amen. Tumesoma pale kwenye Petro, tumesoma hivi Petro wa kwanza 18, 19 na 20, ikasema hivi, but mfahamu ya kwamba mlikombolewa, sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka. Okay, kumbe kukombolewa ni kutoka. Amen. Mpate kutoka wapi? Katika mwenendo, maisha, lifestyle, namna ninavyoishi, ninapoingia na kutoka, ninapojikuta katikati ya watu, niko katika picha gani? Amen. Kwa hiyo ninajikuta niko kwenye mtazamo wa mtu aliyefungwa kifungoni, au niko kwenye mtazamo ninayejiona mtu aliyefunguliwa. Ninapoongea na watu, je, ninajiona katika mtu aliyefungwa au najiona katika mtu aliyefunguliwa, aliyetoka? Amen. Kwa hiyo ninajiona siko kwenye kifungo cha aliyetumia uchawi akafunga mikono yangu isifanikiwe. Najiona niko huru, tena huru kweli kweli. Maana ndio maandiko yananiambia mwana ameniweka huru, nami niko huru kweli kweli. Kwa hiyo sijioni katikati ya mazingira na penye eneo lolote lenye viashiria, hata kama katika mifuko sioni chochote ninacho, lakini moyo wangu haubebwi na mifuko yangu. Maisha yangu hayabebwi na mifuko nilionayo, kama ina fedha au haina fedha. Inabebwa na neno. Na kwenye lile neno ndipo napojiingiza kuwa katika asilia yangu, au najiingiza kuwa katika utamaduni wa kwangu. Nasema sisi tumekombolewa. Amen. Sisi tumelipiwa gharama. Sisi tuko huru. Yaani mtu akinitazama na nihurumia, maana anaweza kafikiria ninasota, lakini moyo wangu nasema mimi sisoti, mimi niko huru. Ndio anasema mfahamu ya kwamba ile eneo likishafika ninatambua, ndilo linafungua njia. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo linafungua mlango wa kutoka kwenye mapokeo niliyoyapokea. Anayesema Mtume Petro, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Na si lazima baba wa kimwili, lazima pia kuna baba wa kiroho, kuna waliokuzaa spiritually. Wanaweza kukuzaa spiritually, lakini wako kwenye wamekuweka kama mtumwa bado. Wamekufunga akili usielewe. Ndio maana kunaitwa kuna miungu. Saa nyingine kabila hili la miungu yao wako spiritually, ni baba zako wa kiroho, sio wa kimwili tu, lakini wa kiroho pia. Wamekulea kuanzia utoto, wamekutunza, wamekulisha, wamekutunza na kukufundisha kwenye maadili na desturi za miungu yao. Lakini sasa nimekombolewa, nikatoka. Sema amen, amen. Damu ilimwagwa, ile damu iliyomwagika ikanitoa huku, ikanitoa huku. Bwana Yesu asifiwe. Ikaniingiza pengine. Kwa hiyo wale walionizoea ya kwamba mwisho wangu utakuwa ni eneo fulani, sintavuka hapo. Nitakwenda lakini sintavuka hapo. Maana wanajua kwa asili mtu aliyetendewa asilia hii ya kwetu ya uchawi uchawi, ya uganga uganga, au wanajitengenezea miungu yao, hatavuka hapa. Sasa wanakushangaa katika hiyo hali, nyakati na majira walioyaweka kwamba hautavuka, utakuta umepita, umevuka. Wakirudi kutazama yawezekanaje, wanakukuta kwa kukuchunguza maneno yako ni tofauti na wao. Amen.
Wanakuuliza wewe umebadilikaje? Unaambia ni kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko huko kwenu. Haleluya. Aliyenilipia gharama ni mkuu, Biblia inasema, kuliko aliyoko duniani. Kwa hiyo ana nguvu za kunikomboa kutoka kwenye hivyo vifungo vyao walivyokufunga. Pigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo nachokiona hapa ni ukombozi kabisa. Sitatemewa mate. Sema amen, amen. Haleluya. Sema amen. Yaani itakuwa hivi, hautatafuta ukubwa kwa kujipendekeza, lakini ukubwa utakuja wenyewe mpaka waliokudharau wataonekana wao sio kitu mbele yako, wakati Mungu ameshakutukuza, kwa sababu aliingia gharama ya kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema asante Yesu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Nimepona afya, nimepona fikira. Amen. Hakuna kitu ambacho mimi nimeshawahi kukikemea na napotembea kwenye mikutano ya Injili, na nitaendelea kukemea na nitaendelea kuongea hata kama inawauzi wengine, lakini nasema wanaotusababisha watu katika bara la Afrika wanazidi kuonekana maskini kwa sababu sisi wahubiri tuliopewa kinywa cha kutangaza ndicho tunachosema Waafrika maskini, Waafrika ni maskini, Waafrika ni watumwa. Hiyo kitu inaniuzi sana. Nikimsikia mhubiri anaongea hivyo inanikera kabisa, inaniumiza kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kunatakiwa na wewe useme nimebarikiwa. Haleluya. Mkristo anatakiwa aanze kusema nimebarikiwa, maana ili eneo limelipiwa gharama. Haleluya. Okay, kisha watamuua, siku ya tatu atafufuka. Mstari wa 34, walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba yalikuwa bado yamekusudiwa yasifunguliwe, yatafunguliwa baada ya kufufuka, watu wataelewa. Amen. Hebu isoma Isaya 53. Isaya 53. Anasema mstari wa kwanza, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni nani aliyesadiki? Maana yake nani anayeamini? Amen. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ili neno mkono linanipa mimi raha sana, japo linanipa picha nyingine ambayo sijawahi kujua tangu zamani. Naposema mkono ni hiki kipengele hiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono. Si unapunga hiki eh? Haleluya. Unachonionyesha ni nini? Hiki kiganja hiki ndio kinaitwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiganja hichi kimefunuliwa nani? Unasikia hiyo lugha eh? Ukifanya hivi nipungie, unafunga. Hiki kieneo hiki kina mambo mengi. Lakini kwenye Agano la Kale hiki kipande hichi kimoja kimefanya picha isijulikane kwa urahisi hata kwa Kristo leo. Nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Habari ni ipi? Ya Yesu. Amen. Yaani ukisoma hapa ndio anazungumza habari, alichubuliwa, aliteswa, alichukua mateso yetu, alidharauliwa, alihesabiwa sio kitu. Ni Yesu alitendewa. Lakini mstari wa kwanza anazungumza mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni ngumu kuieleza, lakini nilipokuja kuipata maana ilinibariki sana. Amen. Amen. Eneo lile la mkono wa Mungu, mkono, kiganja cha Mungu. Kwa lugha ya Kiyahudi, Alfabeti ya 10 ya Kiyahudi inaitwa Yodi. Yodi ni mkono. Yodi ni mkono. Na hiyo alfabeti ikiingia kwenye andiko anasema mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Lile neno Bwana, lile neno Bwana limeandikwa hapa, sijui kwa Biblia yako kama ni herufi kubwa, hebu iangalie. Imeandikwa herufi kubwa eh? Yote. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa imeandikwa kwa herufi kubwa, maana yake inazungumza Bwana Mungu. Ni Mungu kabisa anazungumzwa pale. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo mkono wa Mungu Bwana, herufi kubwa BWANA kubwa. Amefunuliwa nani? Kufunuliwa maana yake kulikuwa kumefichwa. Kilikuwa kuna mkono umefichwa. Sawa sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Musa kule katika kitabu cha Kutoka, nafikiri sura 6, 7, 8 vile, Mungu anamwambia nitaipiga Misri na nitawakomboa wana Israeli na Misri itawaachia. Musa baadaye akafurahi, akawahubiria Waisraeli, akawaambia Mungu amesema anawatoa katika utumwa. Lakini baadaye Farao akawaongezea mzigo mkubwa mpaka wakafanyishwa kazi mara ngapi zaidi kwa siku. Ikafika mahali watu wakalalamika, Musa, mbona ulituambia Mungu anatukomboa, sasa imekuwaje? Musa akaenda mbele za Bwana akaambia, sasa angalia wana wa Israeli wanalalamika, wewe umewaahidi unaenda kuwakomboa, mbona hujawafanyia? Mungu akasema, sasa kwa mkono wangu nitaipiga Misri. Kwa mkono. Mimi nishindwa kuelewa ule mkono wa Mungu anapigaje? Sasa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika jina lile Bwana likiandikwa kwa alfabeti za Kiebrania, za Kiyahudi, ina alfabeti 4, inasema Yod, He, Vav, He. Alfabeti 4. Amen. Alfabeti ya kwanza ni Yod, alfabeti ya pili ni He, alfabeti ya tatu ni Vav, alfabeti ya 4 ni He. Hizi alfabeti 4 hizi, wasomi wa kizungu sio Wayahudi, wasomi wa Biblia kwa wazungu wanaandika Yawe. Hizo wakiziandika wanaandika Yawe. Ile Yodi ni Y. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile He ile wanaweka H. Alafu kwa hiyo wanapoandika Yawe wanaongezea A mle ndani, inakuwa Ya. Alafu ile Vav wanaifanya kuwa W, wanaita W. Lakini Kiebrania pia inaweza kabadilika kwa W. Amen. Alafu wanaongezea tena alphabet nyingine pale. Alafu wanaweka H mwisho. Wanasema Yawe, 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 Yawe. Si mmeshasikiaga hiyo eh? Wangapi wamesikiaga watu wanaimba Yawe, tumsifu Yawe, haleluya? Tote tunasema hivyo. Amen. Kwa Wayahudi hakuna Yawe. Hakuna Mwisraeli anamjua Mungu anaitwa Yawe, hakuna. Na kwa Wayahudi hakuna mtu yoyote anayejua kuna Mungu anaitwa Yehova. Hilo lo jina Yawe wa Jehovah Witness wakaenda wakachakachua kwa watengeneza Biblia wanaochapisha, wakaitafsiri jina la Bwana wakaliita Yehova. Ndio hiyo hiyo alfabeti zile nne wakaziongezea alfabeti zingine ndani, wakasema Mungu ni Jehova, Jehova atashuka leo, haleluya. Sema atashuka leo. Kumbe Wayahudi hata wakiwapi mpaka kesho hawajui Mungu anaitwa Jehova. Hivi ulishawahi kusikiaga hiyo?
Si kila mmoja Mkristo anajua Mungu anaitwa Jehova. Haleluya, Jehova ameshuka leo, haleluya, tunafurahi kweli. Lakini Myahudi anayesoma Kiebrania ambaye Biblia ni ya kwao, hawana Jehova. Ile alfabeti ile zile ya Yud He Vav He, Wayahudi hawaisomi ilivyoandikwa, hawairuhusiwi kusoma inavyoandikwa. Wanasema Adonai, Adonai. Amen. Kwa hiyo wanapoisoma hawaitamki zile alfabeti zilivyoandikwa, wanasema Adonai. Sasa Adonai imeficha, Adonai sio jina la Mungu, Yawe sio jina la Mungu. Amen. Lakini imemficha jina la Mungu, limemficha Mungu mwenyewe, maana hajawahi kusemaga jina lake ni nani. Bwana asifiwe. Mnanisikiliza eh? Si tunataka tuende tumtafute Mungu? Si tunataka mkombozi? Sema amen, amen. Ni elimu ngumu, lakini kwa nini msisikilize? Kuna wakati mwingine lazima mpate vyakula vigumu. So kila siku Bwana asifiwe, pokea. Saa nyingine tupate akili zetu kujua. Waandishi wa Agano la Kale ni Waebrania, ni Wayahudi, sio Wamarekani. Kwa hiyo Wamarekani wametuchakachua, wazungu weupe wa Ulaya wametudanganya, wametuambia Mungu ni Jehova. Myahudi hajui Jehova wala hajui Yawe. Kwa hiyo Wayahudi wakiliona lile neno za alfabeti nne Yud He Vav He wanaita Adonai. Mzungu akasema Yawe. Jehovah Witness akaingiza akasema ni Jehova. Wanaongeza na alfabeti zao. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyesadiki habari? Habari. Amen. Na hizo habari ni za Yesu, ziko kwenye Agano Jipya. Mkono umefunuliwa nani? Ulikuwa umefunikwa, maana yake hujafunuliwa. Nani amefunuliwa sasa? Haleluya. Sasa inapokuja mahali ambapo Mungu anataka aonyeshe ye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Haleluya. Walio na uhai waseme amen. Mambo mengine Mungu anayafanya yasionekane kirahisi kwa sababu anataka yaende na wakati wake. Kwa hiyo Mungu akaficha jina, akalificha jina. Sawa sawa eh? Akalificha jina lake, halikuonekana, halikujulikana, akaliweka kwenye neno Adonai. Isaya 52 mstari wa 6 anasema hivi. Isaya 52 mstari wa 6. Sikiliza hii lugha. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu. Kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye. Tazama ni mimi. Kiswahili haiongei vizuri. Lakini Musa alimuuliza Mungu akamwambia, sasa unanituma mimi niende kwa wana wa Israeli, wakiniuliza jina lako niwaambie we ni nani? Akasema, waambie mimi niko. Amen. Ambaye niko. Sasa ukisoma kwenye lugha ya Kizungu, amen, ukisoma kwa lugha ya Kizungu anasema I am. Ni lugha ngumu kidogo kwa Kizungu. All right. Natafuta lugha ya Kizungu ambayo inaweza kaifiti hapa. I am the one who says here I am. Kwa nini Kiswahili zangu hakiendi vizuri? That time that I am the one who says here I am. Mungu anasema mimi ndimi, mimi Mimi ni Mungu, yani mwambie mimi nipo ambaye nipo, yani I am that I am kwa Kizungu. Amen. Kwa hiyo I am, mimi ni mimi. Anapojitamka Mungu, Yesu alisema wakati ule fulani, asema kabla baba yenu Abrahamu hajakuwepo mimi nalikuwepo. Aliposema mimi nalikuwepo, alisema mimi I am. Kabla Abrahamu hajakuwepo mimi nilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akajificha hapa, akajisema I am, tazama ni mimi. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukatokea ile andiko la kwamba Mungu atatupa jina. Sasa lile neno Adonai, mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Anaendelea hapa chini, alikuwa katika Isaya 53 ukisoma pale, so mstari wa pili. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na alichubuliwa na alikataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika aliyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndo anauliza huku juu, nani aliyesadiki hizi habari? Na huu mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ule mkono ule wa Mungu amefunuliwa nani? Na yule mkono wa Bwana ndo lile neno linasema Adonai, Yud He Vav He. Sasa kwa Kiyahudi ukitafsiri zile alfabeti nne, Yud maana yake mkono. Amen. He maana yake tazama. Ile H kwa Kiyahudi maana yake tazama. Vav maana yake msumari. Hebu sema msumari. He maana yake tazama. Mkono tazama, msumari tazama. Kwa maana nyingine, tazama mkono, tazama msumari. Sasa Mungu amefichwa kwenye eneo la Yud He Vav He. Amen. Hakuwahi kujulikana huyo jina lake ni nani. Kwenye Agano Jipya akafufuka kutoka kwa wafu, alafu habari zikapelekwa kwa wanafunzi wa Yesu. Jamani, tumemwona amefufuka, hayuko kaburini, yu hai. Wanafunzi wakasema haiwezekani, ngoja tukimbie. Wengine wakasema mimi nisipoona mkono wake na alama za msumari sintaamini. Anaitwa nani huyo bwana? Anaitwa Tomaso. Haleluya. Sasa siku 8 zilipotimia baada ya kufufuka, maana yake siku 7 zilizokuwa zimeandikwa za Torati lazima Yesu azitimize, za sikukuu ya mkate usio na chachu. Haruhusiwi kukutana na kuongea na kukula na kunywa na watu. Basi ikabidi ajitenge. Hata wale wanawake walipotaka kumgusa, ambia bado sijaenda kwa Baba. Kwa hiyo ikabidi kwanza ajitenge na watu, asigusane nao, kwa sababu ni kuhani mkuu anayetakiwa achukue ile damu aipeleke kwenye kiti cha rehema, na kama akishaichukua ile damu haruhusiwi tena kuguswa na mtu mpaka amalize siku 7. Kwa zile siku 7 alipomaliza, siku ya 8 akatokea wanafunzi walipokuwa wamejifungia katika nyumba, akamwita Tomaso peke yake, akamwambia njoo tazama mikono yangu. Tomaso akaona mikono, akasema hivi, Bwana na Mungu wangu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo mkono wa Mungu umefunuliwa sasa. Ninaona alama ya misumari, Yud He Vav He, sema amen. Ninachokiona hapa ni fidia. Anasema nimekuandika katika viganja vya mikono yake. Kwa hiyo amekuandika wewe katika agano la siku ya Pasaka, kwamba mkono wake unafunuliwa kutokea katika eneo la umaskini uingie kwenye eneo la utajiri.
Sema amen, amen. Kutokea katika eneo la magonjwa uingie katika eneo la afya. Mkono wa Mungu ndio unaotenda kazi. Yudhe Vav He. Yeye ndiye Adonai, yeye ndiye jina lake limepita majina yote kwa vitu vya mbinguni, vya duniani, vya chini ya nchi. Na kwa kila goti lazima lipigwe kwa jina la Yesu, na kwa kila ulimi lazima ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Biblia inasema hivyo. Na yoyote atakayeamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Biblia inasema ataokoka. Atakayekiri Yesu ni Yud He Vav He anaokoka. Yesu sio kama wengine wanavyofikiria. Yeye ndiye Mungu mwenyewe. Amen. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu nisome andiko moja uone kwamba Mungu ana damu. Haleluya. Mko pamoja na mimi? Ya 20 mstari wa 20 na ngapi? Naanza hiyo mstari wa 20, nataka nimpate Tomaso mstari wa 27, mstari wa 26, wa 28, 26, 27 na 28. Anasema hivi, na baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu, shalom, akawaambia. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako utazame mikono yangu. Yud he vav he. Sema amen, amen. Ulete na mikono wako utie mbavuni mwangu, wala usiwe usiamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akasema, akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Statement ambayo haiwezekani kwa Myahudi kusema pasipo hilo. Hili ndio jambo la pekee. Myahudi hawezi kumkiri Yesu ni Mungu, lakini alipoona alama akajua Adonai huyu hapa. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Bwana wangu na Mungu wangu. Haleluya. Sema amen. Yaani hapa mimi jamani, hapa ninaona raha sana. Hebu sema asante Yesu kwa mkono wako umefunuliwa katika maisha yangu, kwa habari ya uponyaji, kwa habari ya kudharauliwa. Sintadharauliwa tena, sintahesabiwa kuwa sio kitu. Kila anayeshindana na mimi hataniweza. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Amen. Nipigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kitabu chako cha Yohana sura yake ya ngapi? Nataka niangalie sura nyingine mbele zaidi. Ina chapter ngapi Yohana ya kwako? Haleluya. Yud he vav he. Hebu sema asante Yesu, nimepokea uponyaji wangu, sintaingia kwenye dhiki tena, magonjwa hayataniweza, umaskini hautaniweza, hata hawatanidharau tena, sintahesabiwa si kitu. Tangu leo wataniheshimu. Nataka nirudi pale kwa Isaya. Nataka maandiko yaondoke nayo uende nayo nyumbani. Ile Isaya 53 anasema hivi, alidharauliwa, alikataliwa. Hii ni mkono umefunuliwa. Sema amen, amen. Hebu sema mkono umefunuliwa. Sintakataliwa, sintadharauliwa tena. Amen. Amen. Sintadharauliwa, sintakataliwa tena. Anasema mtu wa huzuni nyingi, sintakuwa mtu wa huzuni tena. Lazima uende opposite, kwa sababu unakombolewa. Yeye anapoingia kukukomboa, anakutoa wewe. Kwa hiyo ananitoa kwenye huzuni. Sema amen. Anasema mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Sema sintaishi maisha ya masikitiko. Mtu ambaye watu humficha nyuso zao, maana yake watu hawamtaki. Anasema alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hautadharauliwa tena. Sema amen. Hakika aliyachukua masikitiko yetu. Sema amen. Alijitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania, Wayahudi walidhania kwamba Yesu anateswa na Mungu. Kumbe sio kwamba alikuwa anateswa kwa sababu ya makosa yake.
Amen. Lakini kwa sababu yangu. Sema amen, amen. Mstari wa 5 anamalizia, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Mstari wa 6, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake nani atakayeyasimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wow. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake. Nataka aone katika maisha yako. Sema amen, amen. Anasema mstari wa 11 hapa, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki maovu yao. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahishwa na mstari wa 11. Unarudia kwangu. Mstari wa 11. Ataona. Ataonea wapi? Ataona kwa yule aliyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Ataona kwa yule aliyemkubali kwa mwokozi wake. Anaona nini? Anaona matunda ya kazi ya taabu aliyotabikia. Ameonaje? Ameona ile taabu aliyotabikia, wewe hautataabika tena. Ameona ule umaskini alioishi nao, wewe hautaishi kwenye huo umaskini tena. Ameona mapito magumu uliyopita ya kudharauliwa, hautadharauliwa wewe tena. Akikuangalia hivyo anasema hivi, ataridhika. Sema amen, amen. Atafurahia. Amen nzuri jamani. Anasema mstari wa 12, na kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja na walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa. Nataka Mungu aachilie sasa nyara. Hebu sema nyara. Sema nyara. Mnajua nyara eh? Nyara ni nini? Okay. Nyara ni vitu, amen, vilivyopatikana kupitia vita. Sawa sawa eh? Ni vitu vilivyopatikana baada ya tukio la kifo, vita vimetokea. Ngoja nikupe andiko moja. Mko pamoja na mimi? Nimefika mwisho, saa zangu zimeisha. Naomba mnivumilie dakika moja nikupe ile andiko. Yesu ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Naum sura ya 2. Naanza mstari wa 6. Malango ya mito yamefunguka na jumba la mfalme limeyeyushwa. Hesabu ya husabu naye amefunuliwa, anachukuliwa, na wajakazi wake wanalia kama kwa sauti ya ua, wakipiga piga vifua vyao. Lakini nawe toka zamani amekuwa kama ziwa la maji, ila hata sasa wanakimbia, simameni, simameni.
Hapana hata mmoja atazamaye nyuma. Chukueni nyara za fedha. Hebu sema nyara za fedha. Chukueni nyara za dhahabu. Hebu sema dhahabu. Maana ni akiba isiyoisha, fahari ya vyombo vipendezavyo. Amen. Amen. Ni eneo limeingia kwenye pigo likasababisha walio upande wa anayepiga, maana ni mkuu mwenye nguvu anayepiga ufalme mwingine. Amen. Ule ufalme uliopigwa ulikuwa umebeba dhahabu na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba mali nyingi. Alafu sasa wenye haki kwenye mji walikuwa wanalia na maombi na machozi, na kwamba sasa Mungu ametusahau, Mungu ametuacha. Mungu akashuka. Anaona kwenye ule mlango wa mfalme Usabu kuna watu wameshikilia fedha. Mungu akaanza kupiga kwa mkono wake. Amen. Akati anapiga, anapiga, watu wanakimbia, na mwenye haki naye anajaribu kuona kama na mimi niko katikati ya wanaopigwa, naye akatamani kukimbia. Mungu akaanza kusema simameni, lakini hakuna anayeangalia nyuma, wote wanakimbia. Mungu anaambia simameni, mteke nyara. Haleluya. Sasa Yesu anataka kuona unateka nyara. Sema amen, amen. Upate nyara ya nini? Ya fedha, dhahabu, maana ni akiba isiyoisha. Sema amen, amen. Fahari ya vyombo vipendezavyo. Kama ni kufanya hivyo, basi tuanze kubadilisha maisha. Sema amen, amen. Tuanze kubadilisha na televisheni nyumbani. Ile televisheni yenye mgongo mkubwa unaiondoa, unaweka ile ya flat ukutani. Haleluya. Fahari ya vyombo vipendezavyo. Fanicha za zamani tunaziondoa, tunarudisha fanicha mpya ndani. Mwambie mwenzako weka sofa. Mwambie lala kwenye kitanda cha 7 kwa 7. Yaani jianze kujitengenezea kuona umelipiwa. Halo. Hebu sema nimelipiwa. Sema nimelipiwa gharama. Yesu ameridhika, amefurahi kuona ninafanikiwa baada ya mateso yake. Amen. Simama pale ulipo. Kumbe nimemaliza lisali moja. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa upendo wako mkubwa, nakushukuru kwa neema ya pekee. Pasaka hii ni siku zetu za kufurahi, ni saa za majira ya watu wa Mungu kushika, kumiliki na kutawala. Asante, maana aibu haitaonekana tena malangoni mwao. Wewe ndiye Mungu uliyechukua nafasi Adonai, ukaliingiza jina lako Yesu, Mwokozi wa watu, ukawakomboa kwa mkono wa nguvu, na mkono wako umefunuliwa kwao, na ule mkono unaofunuliwa ni uponyaji wao, ni afya yao, ni mafanikio yao, ni furaha yao, ni amani yao, ni ushindi wao, ni kukaa katika furaha katika jina la Yesu Kristo. Asante, maana maadui hawatawaonea watu hawa tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.